Wetu wametaja kwenye timu.
Alafu mbaya zaidi kilichosikikisha, hawana hata klabu wala mipango ya timu hawana. Sasa mimi nataka kutoa ushahidi hapa. Kuna wachezaji wamezungumza, wanao wamekuja kuongea, lakini sio wachezaji wao.
Kupagawa huko.
Wamepagawa mapema na mtapagawa sana.
Pige simu.
Na mtapagawa sana. Lakini niwaambie waandishi wa habari, niwaibie siri, wapelekeni watu wa Morogoro wajue kuna mtu anaitwa Bernard Morrison, mnamjua?
Super Ben.
Super Ben.
Top score huyu hapa. Haya, mchezaji wa timu top score.
Super Ben.
Mosi Nduumwe.
Tunaonyesha kwa ushahidi, mambo kwa
Top
Mambo kwa ushahidi.
ushahidi.
scorer wa nchi ya Tanzania. Ndio umwe tunaye.
Mosi Ndumumwe.
Unajua mimi leo wakati napita kwenye mitandao ya kijamii nikamkuta mtu mmoja anaitwa Mafufu. Alafu anasema mimi sijui timu gani nitachagua. Mimi nikawa namwambia Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, huyu Mafufu asichague timu yetu akatutia kimavi. Dua limekubalika bwana. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa Morogoro waje wapate burudani namna ambavyo Mungu atakavyotujalia. Na haya maneno niongee kwa Kibwana. Kibwana hapa lazima unisikilize vizuri. Umekiri kwamba tumepoteza mara tatu. Mimi sijui Kiingereza lakini nitajitahidi kuongea. Waswahili wanasema is enough.
Kisasi ni wajibu.
Kisasi ni wajibu.
Sawa.
Ameua kwa upanga na atauliwa kwa upanga.
Atauliwa.
Tuko tayari kwa vyovyote, kwa kuroga ndio, na tunaenda kwa babu, tunakwenda Kolelo, tunakwenda Kolelo.
Mwambie kabisa, hapo mwambie mkweli.
Mmetaka tutaloga, msipotaka tutaloga. Mkitaka leteni timu, msipotaka chagueni pa kwenda.
Msilete.
Alafu mimi namwambia Dickson, mimi mjomba wangu, lakini katika jambo hili tuachane. Udugu tunakutana nyumbani huko kwenye kusubiri mabamia na ugali, sio kwa jambo hili.
Hamna kabisa.
Hili jambo tuko serious. Si ndio Kiingereza au sio jamani?
Wadhamini wote waliofika. Mimi kama timu Kibwana Shomari nadhani tupo na wenzangu mbele hapa, tumejiandaa vizuri kwenye huu msimu wa tano. Tushapoteza misimu mitatu nyuma, kwa hiyo msimu huu hatutoweza kupoteza tena, tunataka turudishe heshima yetu ya mwanzo kabisa wa hili tamasha. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote waje washuhudie mpira mzuri kutoka kwa timu Kibwana Shomari, na msimu huu siwezi kupoteza, lazima nishinde. Asanteni sana. Wewe nipe meneja ya timu.
Naitwa Abduli Mkenge, ni meneja timu Kibwana. Mimi nafikiri muda wa maneno umeshamalizika. Tukutaneni Morogoro, Jamhuri.
Semaji.
Ndugu waandishi wa habari, salamu alaykum. Kwema. Awali yote kwanza nishukuru sana uongozi wa Wape Tabasamu. Kazi wanaofanya kubwa na kazi wanaofanya nzuri. Ukiangalia katika imani za dini zote, tumesisitizwa watu ambao wenye nafasi kurudisha kwa jamii. Jambo kubwa, nia kubwa Tabasamu na ndugu zangu hawa kuhakikisha kwamba wanarudisha kwa jamii kwa namna ambavyo walivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, Wape Tabasamu wananipa surprise sana Kisutu. Kuna muda mwingi watu wanafikiria watu wenye uwezo tu ndio wanaotakiwa kurudisha kwa nani? Kwa jamii. Lakini leo watu Wape Tabasamu wamekuja kuonyesha hata watu walio chini tuna uwezo wa kurudisha kwa jamii. Wamekuja na mfumo wa kuuza jezi. Maana yake mtu wa hali ya chini uko na uwezo wa kumiliki 25,000 ukaenda kununua jezi na wewe umeshiriki kurudisha kwa jamii.
Leo hii tuwapongeze sana kampuni zilizotokeza kwa wadhamini Wape Tabasamu. Mwenyekiti amezungumza hapa, wanakwenda kufikiwa akina mama 200 Morogoro. Unapokwenda kufikia akina mama 200, ukapiga hesabu ndogo, kila mama mmoja awe anamiliki watoto watatu, maana yake Wape Tabasamu na kwenda kuwafikia watu 600 Morogoro. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa nichukue nafasi hii niwashukuru sana na niendelee kuombea sana. Lakini nisisitize, ili jambo hili kukamilika, lazima tuwashike mkono kwa namna moja au nyingine. Bado yako mataasisi, nafikiri mwenyekiti, milango bado iko wazi, yako mashirika ya watu binafsi. Mimi naamini nafasi ipo, utakuja kuonana na uongozi pale ambapo wao wanapoona panastahili kwenda kuongeza, basi waje waongeze ili kuhakikisha jambo linakwenda kukamilika. Lakini yote kwa yote, tunapokwenda mwisho katika hili jambo, tunakwenda kupata burudani. Waandishi wa habari, nendeni mkawaambie Watanzania, watu wa Ngonjera wameondoka kwenye mpira, tumekuja watu wa mpira sasa. Si mmesikia hapa Ngonjera nyingi? Kuna mtu hapa alikuwa anaongea maneno, sisi kwetu kule tunaita debe tupu.
Hapo kataja wachezaji.
Mkono wangu wa kulia yuko Mzee Saidi, mzee wangu, na atakuwa mtu ambaye yuko katika timu yangu, naye nimeongezea katika benchi langu. Lakini pia mkono wangu wa kushoto kuna mjomba wangu Mafufu hapa, naye tumemuongeza safari hii, lakini yeye sana sana atakuwa kwenye timu ya watu ambao tumewachanganya, na naamini yeye atakuja hapa ataielezea vizuri. Lakini pia yuko Mwalimu Yanga ambaye tumekuwa naye katika kila mwaka. Kwa kikubwa tuseme kwamba sisi tumejiandaa vizuri katika mwaka huu na tunachokiamini tushapata matokeo mazuri katika miaka mitatu ambayo ishapita. Kwa hiyo hata mpinzani wetu tunaamini mwaka huu atakuja kwa kung'ata sana meno, lakini mimi naamini kikosi changu na naamini kile ambacho nitakwenda kukifanya katika msimu huu, na nimeweza kuichagua quality ya wachezaji waliokuwa bora na wazuri ili niendelee kupata matokeo na niendelee kuongoza katika ule ushindani wetu ambao tumekuwa nao katika kila. Kuendelea kuwaomba wadhamini, wadau, wafanyabiashara na serikali kwa ujumla waendelee kutupa support vijana wao, kwa sababu hili ni jambo kubwa, na kwa sisi peke yetu tunachoamini hatutaweza kulikamilisha tukiwa wenyewe. Lakini pia tungependa kuwaomba wanamichezo, mashabiki, siku ya tarehe 11 7 kujitokeza kwa wingi pale Morogoro, mje kutupa support, mje kuenjoy. Tunaamini mchezo utakuwa mzuri na tunaamini mtaburudika sana. Asanteni sana.
Tunaenda kwenye msimu wetu wa tano wa Wape Tabasamu. Tulikutana mara mwisho 4 Points pale tukaelezana kama tunafungua msimu wa tano, lakini leo tunaitana hapa kuelezana msimu wa tano umefanya nini na unaendelea vipi mpaka sasa hivi so far. Na msimu wa tano naomba utambulike rasmi kama ambavyo ulikuwa unatambulika mara moja, Wape Tabasamu na GSM Foundation. So far msimu wetu wa tano umekuwa unaenda vizuri sana. Tumepata wadau wengi ambao wametusaidia kushirikiana na sisi katika malengo ambayo tumekusudia kuyafanya. Na Ijumaa tulikuwa na semina ya mamalishe 200 ambayo tayari tumefanya na imeenda vizuri kabisa. Mwitikio umeenda vizuri. Tulikuwa tunakusudia kufikia mamalishe 200 lakini tulipata na zaidi ya 250 mamalishe. Kwa hiyo tumetoa elimu, amepata elimu kutoka kwa wadau wetu mbalimbali ambao wametoa elimu za fedha, wametoa elimu ya nishati safi, wametoa elimu ya afya na masuala mengine mengi. Kwa sababu moja kati vitu ambavyo tulikuwa tumevilenga sio tu kuongeza mitaji kwa mamalishe, lakini ni pamoja na kuwapa elimu ambayo itawasaidia kwenye biashara zao, lakini pia na maisha ya kawaida. Kwa hiyo kwa kuongea machache juu ya msimu wetu wa tano ambao unaelekea, tumeshaanza tayari project ya mamalishe, lakini tutakuwa na masuala ya shule, kupeleka vifaa kwa ajili ya masomo na masuala mengine. Nadhani hayo pia atakuja kueleza vizuri partner wangu, lakini niwashukuru sana kwa uwepo wenu hapa na naomba nimkaribishe partner wangu kutoka GSM Foundation, Madam Faith Gugu, aje naye atoe neno kidogo, alafu tuendelee tunafanya.
Kampeni yetu ya Wape Tabasamu 2026. Meza kuu pamoja na waandishi wa habari. Kwanza niwashukuru kwa kuja, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote kufika hapa. Leo ikiwa ni mwendelezo wa kampeni yetu ya Wape Tabasamu, tumekutana hapa kwa ajili ya tukio letu adhimu la kutambulisha kits ambazo zitatumika kwenye mechi ya hisani Ya Wape Tabasamu ambayo itafanyika tarehe 11 kama ambavyo George amesema. Lakini pia tutachukua fursa hii kuwatangaza wadhamini wetu ambao wametushika mkono, wameungana na sisi katika kuhakikisha tunarudisha tabasamu katika jamii yetu ya Watanzania. Kama ambavyo George amesema, msimu huu ama kampeni yetu ya msimu huu ya Wape Tabasamu tunalenga kufanya vitu viwili katika sekta mbili ama nyanja mbili. Moja ikiwa ni elimu, ambapo tunalenga kwenda kujenga vyoo 7 pamoja na kuchimba visima 7 katika shule za msingi. Lakini pia tunalenga kuwapatia elimu mamalishe 200. Initially tuliplan 200, lakini kama George ambavyo amesema, training yetu ama capacity building training tuliyofanya last week Friday, tuliweza kufikia mamalishe na babalishe 250 na kuwapatia elimu katika nyanja tofauti tofauti ikiwemo elimu ya fedha, masuala mazima ya matumizi na umuhimu wa kuwa na bima katika biashara zao na mali zao. Lakini pia tuliwapa elimu ya umuhimu wa urasimishaji wa biashara zao na kulipa kodi kupitia TRA. Lakini pia tulikuwa na wenzetu wa TACAIDS ambao waliwapa elimu ya masuala mazima ya maambukizi ya ukimwi na namna gani wanaweza wakabaki salama. Lakini pia tulikuwa tuna wadau kutoka Puma Energies ambao waliwapa elimu mamalishe hawa namna ya matumizi salama ya nishati safi ama gesi. Kwa hiyo ilikuwa ni segment ya kwanza. Tuna mtiririko wa matukio ambao tutaendelea nao baada ya event yetu ya leo. Kesho kutwa tutakuwepo Morogoro, pale sokoni, ambapo tutakuwa tukikabidhi mitaji ya ziada kwa wafanyabiashara hawa au mamalishe 200 ambao watapatiwa mitaji ya ziada in terms of products kutoka makampuni mbalimbali ikiwemo GSM Tanzania ambao wao ni wana kampeni ya vinara wa jiko. Wana products ambazo zinawafaa mamalishe ikiwemo GSM Nazi, ikiwemo GSM Spaghetti, ikiwemo maji kutoka GSM Beverages pamoja na vinywaji vingine. Lakini pia tuna products kadha wa kadha ikiwemo Fabao ambayo ni hamira nzuri sana kwa ajili ya matumizi ya jikoni. Kwa hiyo GSM Tanzania watakuwa wakitoa mitaji ya ziada kwa mamalishe hawa, lakini pia tutakuwa tuna kampuni ya GSM Beverage ambayo na yenyewe pia itakuwa inatoa vinywaji. Lakini pamoja na hayo tutakuwa na mdhamini wetu Kilombero Sugar ambaye naye atatoa sukari takriban kilo 25 kama mtaji wa ziada kwa mamalishe hawa. Kwa hiyo tutakuwa tuna matukio mbalimbali. Tutakuwa na wenzetu Puma Gas ambao na wenyewe pia watatoa, mdhamini atakuja kuzungumza kwa ziada, lakini na wenyewe pia watakuwa wana mchango katika kusupport biashara za mamalishe. Kwa hiyo ni hiyo itakuwa ni Jumatano. Baada ya hapo Alhamis tutakuwa tukiwa tena Morogoro. Tutatamka baadaye shule gani tutaenda, lakini tutakuwa tukienda kutoa misaada mbalimbali katika shule hizo ikiwemo madawati, madaftari, mabegi na kuainisha projects zile za uchimbaji wa vyoo pamoja na visima. Ijumaa ya next week tutakuwa tuna roadshow ambayo itakuwa inahusisha vijana wa bodaboda, waendesha bodaboda pamoja na bajaji ambao pia watakuwa na wasaa wa kupewa elimu ya masuala ya bima kutoka CRDB Insurance Company ambayo ni kampuni tanzu ya CRDB na mabingwa katika utoaji wa huduma za bima. And then tarehe 11 kama ambavyo wote mnajua ndio itakuwa siku yetu pendwa na ambayo tunaisubiria kwa hamu, ambayo tutakuwa na mechi ya hisani pale uwanja wa Jamhuri Morogoro. Kwa hiyo nichukue nafasi hii na fursa hii, labda nisitapata tena wakati wasaa wa kuzungumza, kuwashukuru sana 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 wadhamini wetu wote kwa michango yenu, na nyie mna mchango mkubwa sana katika kufanikisha kampeni hii, na tunawaomba next season tutakapokuja kugonga tena milango na kuomba support yenu, mtushike mkono. Ama baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwatakie press conference njema. Asanteni sana.